Mambo vipi?
Game ya leo umeichukuliaje bwana?
Game ya leo ni nzuri. Of course Simba ni vikosi vyote viwili vilivyocheza vipo vizuri, wachezaji wote waliowasajili, hakuna ipe hata mmoja, wala hakuna mtu ambaye anaitwa Papa Molinga. Mule ndani tumeona wachezaji professional kabisa. Tunamshukuru Bwana Mo Dewji kwa kuwekeza pesa yake ndani ya Simba Sports Club. Tunamwomba mwekezaji wetu aendelee kufanya hivi hivi ndani ya miaka na miaka, asituache na asituangushe, kwa sababu sisi tunamhitaji na yeye bado anahitaji Simba. Simba ni timu ya wanachama wengi, lakini katika wanachama wengi yeye ndo amefanikiwa kuwa na hisa nyingi. Hivyo tunampongeza sana na tuko bega kwa bega na Mohamed Dewji Mo.
Sikia, Morrison wa Simba na wa Yanga unawazungumziaje? Ni kuna utofauti gani?
Bwana Bernard Morrison ni mchezaji mmoja mzuri sana, akiwa Yanga, akiwa Simba, ni bonge la mchezaji. Huwezi ukasema kwamba sio mchezaji, ni mchezaji toka alipotokea. Hata utopolo wenyewe wanafahamu kwamba yule bwana ni mchezaji, tena ni professional haswa haswa.
Mugalu.
Mugalu ni mchezaji mzuri, nadhani umemwona pale mwandishi wa habari, umemwona mwenyewe vitu alivyovifanya. Wasubiri matunda yake yanakuja, na hususan kwenye mechi za klabu bingwa ya Afrika, wasubiri matamu yanakuja. Na wana Simba wasivunjike moyo, waendelee kuja uwanjani. Yaani ile vibe tulilolijaza, waendelee kuja hivi hivi kwenye mechi za klabu bingwa. Chonde chonde, wenzangu mnaonisikia wana Simba, karibuni sana kwenye mechi za klabu bingwa Afrika. Hii Simba inaweza ikafika mbali sana. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu atuongoze vizuri. Tumuombe tu.
Unazungumziaje usajili ambao umefanywa na benchi zima la ufundi wa Simba?
Ndio maana nikazungumza tangu awali. Mimi naishukuru kamati yote ya Simba iliyofanya usajili. Imefanya usajili kwa kuzingatia yale ambayo tulikuwa tunayahitaji. Kuanzia beki nadhani umeona, kwenye viungo umeona. Hakuna sehemu ambapo Simba ni tumelegalega. Kwa kifupi, watu wamefanya kazi zao na sisi viongozi wetu tunawapa hongera, hongera, big up 100%.
Nani mwingine?
Tarehe 18 mnakutana na Yanga, unawapa salamu gani huko walipo?
Da, mimi naonea huruma kwa sababu ile ni majimaji ya Songea nafikiri sio Yanga ile. Au ni Utopolo. Kwa sababu naonea huruma kwa sababu kikosi chao sio cha kulinganisha na Simba sasa hivi brother. Simba sasa hivi labda unaweza ukaichezesha kidogo na Enyimba ndo kidogo mvutano kaendana endana. Sio Utopolo. Utopolo timu gani bwana? Ile Utopolo unakuja hapo unapiga goli 5 6 unaondoka zako kama hii hapa Mdobwedo ya leo. Hivi hivyo tu.
Sikia babu.
Naam.
Ukiachana na Simba, kuna timu nyingine unaona inaweza kuwa na vikosi viwili ambavyo vinaweza vikapiga mbungi lile lile.
Ya. Kidogo labda mimi naweza nikasema kidogo kwa Azam kidogo uwekezaji wao nao upo vizuri, unakuja vizuri, isipokuwa Yanga bado sana ni timu ndogo. Yani sisi hatuzungumzi, subiri kwanza. Hatuizungumzi Yanga kwa sababu Yanga mimi naiona bado ndogo, bado ndogo, kwa sababu hata mashabiki wao hapa utafute shabiki wa Yanga, umwambie aeke hela na shabiki wa Simba tubeti mechi yoyote. Labda Simba mimi naweza nikabeti nikaamua kabisa niwaambie Simba anashinda kuanzia goli 4 na kuendelea. Mimi hata mechi ya Yanga niliwaambia kwanza, waandishi wa habari, ngoja niwapeni siri moja. Kwenye mtaa wangu ninaoishi, na hapo kwanza siri moja, kwenye mtaa wangu ninaoishi sijawahi hata siku moja katika maisha yangu kuvaa nguo yenye rangi ya kijani au njano katika maisha yangu yote toka nijulikane mimi. Na mimi naishi Buza, Cape Town ndio ninapoishi. Sijawahi kuvaa jezi ya kijani wala ya njano na sitokaa nijaribu kuvaa hata nikiwa nimekufa. Mimi naomba mashabiki wenzangu wa Simba, kama nitakuwa nimekufa, aidha hata kwenye jeneza langu waweke hata bendera ya Simba juu yake. Nawaomba sana, chonde chonde, naipenda Simba, naipenda Simba.
Dudu aka Kasuku.
Sita umeziona leo.
Sita hizi kawaida kawaida, kwa sababu Simba sasa hivi kwa hapa hatuna mpinzani. Yaani kwa Simba vikosi vyote viwili vile, kile cha kwanza na cha pili, kama tunashiriki ligi hapa tutakuwa tunabeba tu.
Unaona zionaje timu 18 nyingine? Kwa hiyo hamna kitu zilizobaki hizo.
Kitu kipo, lakini kwa wenzetu kama Utopolo ndo wanaweza kushindana nao, kwa sababu hata Simba iliyopita sasa hivi tumezidi kujiboresha. Iliyopita hatujawahi kufungwa kama Utopolo, mtu anapigwa tatu na mtoto mdogo. Kwa hiyo wale watoto wadogo wako kwa hii. Hii Simba sasa hivi ya kimataifa. Umeona Wanyakyusa wanakwambiaje ujue? Kunu kwa kusimba, kuisan miena kubuja kitali. Yaani hapa ni nyumbani. Yaani wa kimataifa yoyote akija hapa anaondoka uchi.
Chifu, naomba nikuulize swali moja. Usajili waliofanya Simba unahisi inaweza ikaenda kuleta chachu ama mpira mzuri katika mechi za kimataifa?
Yes, ndio tulichokifanya kwa sababu tumeongezea kusajili kwa sababu kuna majeruhi.
Si timu yetu ilikuwa na kikosi kizuri kwa sababu tulivyokaa kwenye muunganiko tukawa tumeweza kugeni. Kwa hiyo tumefanya kuongezea kwa sababu huwezi kujua kuna majeraha kwa wachezaji. Kwa hiyo tulioleta wote tumeleta watu wazuri ambao wanaziba kwa nafasi ambazo watu watakaokuwa labda huyu majeruhi na nini, kwa sababu Simba sasa hivi ina changamoto ya namba. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi yuko kwenye pressure kubwa ya kujituma zaidi ili aweze kupata namba. Kwa hiyo hamna mtu aliyosema hii namba yangu, hakuna.
Hapo hapo kwenye namba, leo tumeona Kagere hajacheza kabisa, alikuwa mfungaji bora msimu uliopita. Unazungumziaje hilo swala?
Ya, kocha alichokifanya Kagere anaujua uwezo wake, lakini kulikuwa na wageni, kwa sababu hata mazoezi tu ya kawaida kama umecheza mpira wakija wageni mnaanza kuwapisha wageni kwanza. Kwa hiyo leo kwa kuwa kile kikosi cha kwanza wamecheza wachezaji ambayo wametimia 11 na cha pili 11, wakaangalia, ina maana kumetokea na majeraha ya goalkeeper, kaingia goalkeeper. Kwa hiyo Kagere anajulikana uwezo wake, tukimwangalia Kahata, Erasto wote walikuwa nje. Kwa hiyo tusimzungumzie Kagere. Kagere anajulikana, na Kagere sasa hivi atakuwa amekuja kwa njia mpya, atafunga mota.
Chifu, tarehe 18 mnacheza na Yanga. Unawapa taarifa gani huko walipo?
Mchezo na Yanga yani hatuna hata pressure. Unajua Yanga sasa hivi labda tukae tuongee ukweli. Yanga wametimua kikosi chao chote kwa ajili ya Kennedy Juma. Wale fuadi zao za mbele zote wamefukuza kwa sababu ya Kennedy Juma. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ndio inaanza kuimarika. Yanga wanasajili, kocha hamna, timu haijaingia kambini, ligi inataka kuanza, baadaye wataanza lawama. Ina maana kwa Yanga sisi wala hatumzungumzii.
18 tarehe unawaambia wape salamu zao tarehe 18.
18 sasa hivi nimemkosa kosa kidogo 9 ili heshima iwepo.
Bwana, shukrani kwa time yako brother.
Asante sana.
Oh, inakuwaje mzee? Fresh. Leo pale nyuma kulikuwa na mtu anamuita baba mwenye nyumba, mtu mwenye miaka yake. Unamzungumziaje?
Kwanza nashukuru sana. Huyu brother tumekutana naye kwa mara ya kwanza.
Naam.
No, kwa mara ya pili. Nilikwambia lazima tushinde. Siwezi nikatoka Sumbawanga mimi afu nije nifungwe hapa. Sawa? Mizimu yangu haisemi hivyo kwamba lazima nije nishinde. Mimi naisubiria tarehe 18. Siondoki Sumbawanga mpaka nisubirie tarehe 18 hapa hapa.
Leo mapema ya leo tulizungumza, tulifanya interview ukatabiri mtashinda. Tarehe 18 nitabilie goli ngapi kwa Simba?
Tarehe 18 tumefunga 6 hapa.
Naam.
Punguza 2.
Kwa hiyo watachezea tena 4 kama mechi yenu ya mwisho mlivyopiga 4.
4. 4, nakwambia 4. Kama uamini utaniambia hapa sasa. Ni hizi 4.
Kwa Sumbawanga urudi babu.
Sirudi mpaka tarehe 18.
Na kama mkifungwa tarehe 18 utaendelea kubaki jijini ama utarudi Sumbawanga?
Siwezi kufungwa, nakwambia siwezi kufungwa. Siwezi nikatoka Sumbawanga nije nifungwe hapa, siwezi hata kidogo. Sawa? Siwezi. Na kama uamini utaniambia.
Ulikotoka umeaga shehe.
Nimeaga. Tena walikuamini kama nitafika hapa sasa. Kwamba wewe unaenda da, nasema naenda da sasa na ngoja mtaona.
Umekuja kujaje?
Nimekuja kujaje? Hautaki kwani hiki ni kinini hiki basi?
Dafu, hilo ni dafu lililotumika.
Dafu. Sasa naweza nikapanda hata humu nikarudi Sumbawanga.
Huo uongo brother.
Uongo? Hauamini?
Asiamini.
Onyeshe.
Bwana, sisi tunashukuru kwa time yako.
Fanya kitu kimoja, fanya kitu kimoja.
Hapo mabishano wana.
Twende tukapae.